Imekuwa ni mara yako ya kwanza kwa kusikiliza hadithi yangu tamthilia ya Jebudi Kubwa Lao namba 1 iliyotafasiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Naomba bofya kwa neno subscribe mara moja tu. Kwa mawasiliano yangu mimi mtunzi na msimuliaji wako, tumia maili geoffreyck1@outlook.com au unaweza kutumia zopa.co.tz@gmail.com au YouTube channel, ingia na tafuta neno Zopa space TZ. Katika nchi nzuri ya Tanzania, ndani ya kijiji fulani, Geoffrey alikuwa ni kijana wa mkufunzi wa chuo cha Birija University of Tanzania. Mara zote nyakati za asubuhi, Geoffrey huwasalimu wazazi wake kabla ya kujiandaa ili aende shule. Akiwa tayari ameshaoga na ameshakunywa chai, huku akisubiria kengele ya saa ya ukutani kuashiria muda wa kwenda shule umeshafika. Alijisogeza karibu na mlango wa chumba cha wazazi wake ili kuweza kuwasalimu, pia kuwaaga anaenda shule. Njiani kote alikopita umande ulikuwa umetanda sana. Alikuwa ni mtu ambaye alizoea sana kufika shuleni. Alitumia wastani wa dakika 45 kufika hapo shuleni kwao. Lakini kwa siku hiyo mwalimu wa zamu alihitaji kuwaagiza kila mwanafunzi kuleta mifagio kwa ajili ya kufanya usafi pale shuleni na mazingira ya shule. Geoffrey anawasili shuleni kwake, viatu vyake vikiwa vimechafuka sana. Amevaa soksi fupi kwenye miguu ambazo zimejaa taka taka. Vile vile amevaa sweta fupi. Akaamua kujiunga na wenzake ili washirikiane katika shughuli walizokuwa wanafanya ambazo wamepewa na viranja viongozi wao. Wakakusanya takataka zote na kuzipeleka shimo la kutupa uchafu kwa ajili ya kuzichoma moto. Baada ya kufanya usafi sehemu zote za mazingira ya shule, wanaruhusiwa sasa kuingia katika madarasa yao. Ndani ya darasa alilokuwa anasoma Geoffrey kulikuwa na msichana ambaye ni rafiki yake anayeitwa Diana. Muda wote Diana alikuwa anamwangalia Geoffrey kwa jicho la kutaka kumwongea, kumwambia kitu kwa jicho la aibu. Muda huo ulikuwa ni muda wa somo la hesabu na mwalimu alikuwa anafundisha. Kwa mshtuko mkubwa, Geoffrey akamuona Diana kwamba muda wote anamwangalia, alikuwa amemwangalia. Basi Geoffrey ikabidi amuulize kwa kichokozi, Geoffrey, kwa nini umeniangalia muda mrefu?
Badala ya umwangalie mwalimu anayefundisha ubaoni? Mwisho. Karibu katika stori yangu hii ya Jebudi Kubwa Lao, yaani Great Jebudi. Kumbuka kusubscribe ili uendelee kufuatilia sehemu ya pili ya Jebudi Kubwa Lao. Asante.